Moja kwa moja tunaanza na taarifa zetu kutoka kaunti ya Wajir ambapo hospitali ya rufaa ya Wajir inazindua rasmi kitengo cha mtambo wa kupiga picha changanufu ya mwili kwa Kiingereza yani CT Scan. Wakazi walikuwa wakisafiri hadi hapa jijini Nairobi kupata huduma hii muhimu. Mwanahabari wetu Faisal anaungana nasi kutoka Wajir kwa mengi zaidi. Kwako Faisal Abdurrahman.
Naam, shukran sana. Ni huduma ambayo wengi walitatizika kuipata katika kaunti ya Wajir, eneo la kaskazini mashariki. Walikuwa wakisafiri hadi katikati mwa mji ama kaunti ya Nairobi kupata huduma hii muhimu, ambao wengi wanasema bei ya bidhaa hiyo pia ilikuwa ni ghali sana mno na hawangeweza kumudu. Lakini kwa sasa serikali ya kaunti imeweza kuanzisha sehemu hii unavyoona, CT scan au kwa lugha ya kimombo chombo ambacho kinaweza kuchukua picha changanufu na kufanya utafiti zaidi mwilini kwa wanaobobea katika nyanja hiyo. Mbeleni wanaradiolojia alikuwa hapatikani hapa, lakini kwa sasa wanasema mtaalamu ashapatikana, na nitaweza kuzungumza moja kwa moja na afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya rufaa Bwana Bashir Mohamed aweze kutueleza tu umuhimu wa hii.
Kwa sasa watu wa Wajir wamesaidika. Mbeleni ilikuwa shida kupata hii huduma, walikuwa wana travel all the way to Nairobi, na hiyo ilikuwa costly sana kwa wagonjwa na pia kwa county. Maanake pia ambulance pia inabeba, lazima ukuwe na mafuta, lazima pia driver alipwe. Hizo shida zote sahihi hamna. For now we are able to do these things, this CT scan here in Wajir at a low cost. It doesn't cost anyone a lot of money like before. We also have a radiologist that recently joined us, and that is already a plus for the people of Wajir County, that they're able to access these services right here in Wajir County Referral Hospital. We are continuing to get people all the way coming from the nearby towns, even across the border from Somalia for a CT scan services, and this is very helpful for the people of Wajir.
Sitima ilikuwa tatizo kwa sasa.
Mbeleni pia kulikuwa na shida ya stima, but now we have a 500 kVA generator as a backup. We also have one MV ground mounted transformer for the hospital. That has already helped this institution and has also affected also positively the lives of Wajir people.
Shukran sana. Huyo tu alikuwa ni afisa mkuu mtendaji. Tutaweza kulizungumza na baadhi ya wagonjwa baadaye kwa taarifa zetu za hapo alafu. Kwa sasa sina la ziada na kuregesha tu studioni.